Mambo vipi mwanamichezo wa Mawengi TV? Leo bana tumeweza kuandalia vitu mbalimbali na mambo mengi ambayo yameweza kuendelea katika medali za kisoka, na tutaanzia weekend ambapo tumeweza kushuhudia baadhi ya mechi zikicheza katika ligi tofauti tofauti barani Ulaya, lakini pia na hapa nchini Tanzania. Na kubwa katika michezo ambayo tutaenda kuangazia, tutaanza na ngazi ya kitaifa, lakini pia tutapaa Afrika, lakini pia tutamalizia katika bara la Ulaya ambapo tumeweza kuona kuna mwendelezo wa ligi mbalimbali ambazo zimekuwa zikicheza na matokeo tunayo hapa. Cha msingi kwa mengi ya kimichezo, kaa nasi ili tuweze kukupatia mengi na makubwa ambayo yameweza kutokea katika medali za kimichezo. Lakini kunako ardhi ya wananchi Young Africans bana, lakini kunako katika viwanja lakini kwa majirani wananchi Young Africans, kocha wa timu hiyo Gamondi ameweza kutoa neno na kusema kwamba katika kikosi chake yeye hakuna mchezaji ambaye amejihakikishia namba moja kwa moja. Process inaanza katika uwanja wa mazoezi. Tutaenda kuzungumza hapa na Benedicto Misana. Beni, mambo naona ni mazuri hii leo, na tumeweza kuona mambo ya kisoka mengi yaliyojiri katika weekend hii ambapo tumeweza kuona watu wamegaragazwa huko bana.
Mambo ni mazuri tofauti. Mambo mengi kwa wale mashabiki wa Manchester, mashabiki wa Manchester City, mashabiki wa Arsenal, mashabiki wa Chelsea, taarifa zao zipo, lakini bahati mbaya sana kwa napita pita mashabiki wa Real Madrid, jana kulikuwa na dabi ya Madrid, Atletico Bilbao, Atletico Madrid, wakamtandika yes, Cholo.
Dozi. Okay. Okay. Vijana wa Simeone wameweza kufanya kazi. Okay.
Yeah.
Okay, Beni, tuanze moja kwa moja kuziangazia taarifa ambazo zimeweza kujiri katika kuanzia weekend iliyopita hapa ambapo tumeweza kuona baadhi ya virabu vimeweza kucheza. Tuanze na hapa nyumbani kwetu hapa nchini Tanzania bana. Taarifa tulionayo mpaka sasa hivi, kocha wa Yanga Gamondi yeye amesema kwamba nitasoma taarifa kama ilivyo jinsi alivyo, ni mnukuu kama alivyosema kwamba kocha mkuu wa klabu ya Yanga Miguel Gamondi yeye bana amesema kuwa hakuna mchezaji mwenye uhakika na namba ndani ya kikosi chake kama ambavyo watu wanavyofikiria. Lakini pia kocha huyo amesema kuwa amesema kikosi changu ana uhakika wa kucheza kila mchezaji ili kuweza kupata nafasi ya kucheza lazima aanzie uwanja wa mazoezi, na kama mchezaji atashindwa kuonesha kujituma kupambania timu, basi yeye huyo atakuwa hana nafasi katika kikosi changu na wachezaji wangu wanalijua hilo. Ukiona mchezaji anapata nafasi ya kuanza, ukiona mchezaji anapata nafasi ya kuanza na kucheza, basi jua kazingatia vyote hivyo. Mimi nazingatia wachezaji ambao wapo tayari bana. Kocha wa klabu ya Yanga ameweza kuzungumza kwamba mwenendo wa kikosi chake na namna ambavyo amekuwa akipanga kikosi chake kulingana na jinsi watu wanavyojiuliza, wanashangaa leo Aziz Ki kaanzia benchi, labda leo Pacome yupo jukwaani kabisa.
Kikaanzia benchi.
Leo ameweza kutamka rasmi kwamba katika kikosi chake hakuna mchezaji mwenye uhakika na namba isipokuwa process inaanzia mazoezini. Beni, hii inaleta taswira gani katika kikosi cha wananchi?
Yeah, hiyo ndio tafasiri halisi ya kuwa na wachezaji ambao wanani kuwa na kikosi cha wachezaji ambao wana yani ubora wao ni unaendana, yani hakuna gepu baina ya mchezaji mmoja na mchezaji mwingine. Yani gepu, kama kuna gepu basi gepu lao litakuwa ni gepu la kiufundi kwamba labda huyu atakuwa ni mchezaji ambaye ana mbio sana au mchezaji huyu anajua kukaba sana, hana mbio. Gepu lao labda linaweza kuwa kwenye sifa hizo, lakini kwenye performance inakuwa ni performance ile ile. Kwa hiyo nadhani alichokizungumza Gamondi kina react kile ambacho Young Africans wanakuwa wanakifanya kwenye rotation ya kikosi cha wachezaji wao. Kwa mfano kwenye mechi, ukitazama hata mechi za mashindano kwa msimu huu, toka akute nadhani kaendelezea pale Nabi alipoishia. Nabi alikuwa na mmoja kati ya makocha ambao wanafanya rotation ya kikosi mpaka lineup ikiwa inatoka, mashabiki wote wanashangaa kwa nini mwalimu kafanya hiki na kwa nini mwalimu kafanya mabadiliko haya makubwa kwenye maeneo tofauti tofauti. Sasa siri ya wanakwambia winning team never never change, yani timu ambayo inashinda haiwezi kubadilika, haijalishi umefanya rotation kwa wachezaji kiasi. So, ubora wa wachezaji wa Gamondi ndo unampa kiburi, yani ubora wa kikosi cha Young Africans kwa mchezaji mmoja mmoja ndo unampa kiburi Gamondi kuzungumza hivyo ambavyo amejaribu kuzungumza.
Labda pengine Beni hapa haiwezi kaleta mjadala miongoni mwa mashabiki kwamba kocha wa Yanga hana kikosi cha kwanza.
katika timu yake?
Kikosi cha kwanza kipo. Ila sema kuna watu, kuna sababu za kiufundi ambazo zinafanya ambazo yani sababu za kiufundi ambazo watu hawazioni, ambazo ndizo zinapelekea watu kuona kwamba kocha ana kikosi cha kwanza. Lakini kikosi cha kwanza kipo. Kinachothibitisha kwamba hiki kikosi cha kwanza ni ubora wa mchezaji mmoja mmoja na mahitaji ya mchezo. Hicho ndicho kinachokuja kinatuthibitishia ubora kwamba yani hiki ndio kikosi cha kwanza, lakini kikosi cha kwanza kinakuwepo. Ukiona ile lineup first 11 mpaka unakuja kwa watu ambao wako kwenye substitution, maana yake tayari kikosi cha kwanza kipo. Sasa watu wengi wanachokizungumza ni mabadiliko ya wachezaji. Unaweza ukamkuta Golini Diarra, ukamkuta Abdul Mshelu, ukamkuta labda Metacha Mnata kwa nyakati tofauti tofauti wanapishana kwenye nini, kwenye majukumu. Kwa hiyo ubora wa wachezaji mimi nazungumza naomba kiburi Gamondi kuzungumza hicho ambacho nakizungumza. Kwa hiyo
Beni, kiufundi, tukirejea kauli ya kocha wa Yanga Gamondi mwenyewe ambaye ameweza kuzungumza kwa wachezaji, hii inaleta hamasa kiasi gani au inamjenga mchezaji kiasi gani? Nini kinajengeka kichwani mwa mchezaji mwenyewe ambaye Young Africans?
Kwanza kisaikolojia tunasema mchezaji mwenyewe anakuwa anajua kwamba anaaminika na mwalimu. Maana yake kwamba hata kama akiachwa benchi ama asipocheza mechi mbili au mechi tatu, anakuwa anajua kwamba mimi sijacheza mechi mbili mechi tatu kwa sababu kiwango changu kimeshuka. Hapana, ni kwa sababu tu za kiufundi au kwa sababu tu za mahitaji ya mwalimu, ameamua nipumzishe na nikipata nafasi performance yangu itakuwa ni ile ile. Kwa hiyo kisaikolojia inakuwa inamjengea mchezaji mwenyewe kwa kuamini kwamba mimi bado nina nafasi ya kucheza ndani ya kikosi cha mwalimu ambaye tunafanya naye mazoezi. Kwa hiyo kwa mchezaji inakuwa ni kitu kizuri sana kama akisikia kauli za mwalimu zinamwaminisha kwamba wachezaji wangu wote ni bora na ndo maana nafanya rotation ya kikosi, itakuwa imemsaidia kwa kiasi kikubwa. Lakini kama mwalimu anakuwa anasema kwamba kama Gamondi angekuja na kauli ambayo inasema mimi kwenye kikosi changu kuna baadhi ya wachezaji siwataki, kama inavyotokea kwa Jadon Sancho na Erik ten Hag, basi tulikuwa tunazungumza lugha tofauti, na nadhani ingekuwa ingemake headline kwa sababu ya ubora wa wachezaji ambao kwa Young Africans, afu mwalimu akitoka na kauli ngumu kwa wachezaji, hata kama isingekuwa tu ubora wa wachezaji, mwalimu mmoja tu au mwalimu yeyote tu akija na kauli ambayo inaonekana kama kufanya discrimination ya wachezaji kwamba wewe klasi yako ni hii, kwenye kikosi changu inaweza ikawa ni changamoto kukupa nafasi, tungekuwa ingeibua taswira tofauti, lakini kwa wachezaji ni kitu kizuri.
Okay. Ubora wa wachezaji wa Young Africans, lakini pia kuzingatia ubora wa mchezaji mmoja mmoja ambao wapo pale katika klabu ya Young Africans, ndio wanaompa kiburi kocha wao Gamondi, ambapo mpaka sasa hivi yeye mwenyewe haelewi na hajamhakikishia mchezaji yeyote kuwa katika kikosi cha kwanza cha klabu ya Young Africans. Bana, tuhame katika taarifa ya pili ambapo Fountain Gate wameweza kutoa taarifa na walikuwa na mkutano wa waandishi wa habari ambapo wameweza kuzungumzia safari yao nzima ya kuelekea huko nchini Misri kwa ajili ya mchezo wao wa marudiano au wa kumtafuta nani aweze kuqualify katika hatua ya makundi katika kombe la CAF Confederation Cup maarufu kama shirikisho. Na wameweza kusema kwamba mchezo wao dhidi ya Azam ulikuwa ni mchezo wa tatu nafikiri wa ligi kuu, kwamba ule walitumia kama ni kipimo sahihi. Wao wamesema kwamba ilikuwa ni kipimo sahihi kuelekea mchezo wao wa marudiano dhidi ya Future, ambao mchezo ule waliweza kuibuka washindi wa goli 1-0 katika mchezo wa kwanza uliochezwa katika uwanja wa Azam Complex pale jijini Dar es Salaam. Bwana Beni, walichokisema Singida Fountain Gate unaona kina ukweli ndani yake kwamba Azam ni mchezo wao dhidi ya Azam ambao ulikuwa ni mchezo wa ligi kuu ulikuwa ni mchezo sahihi, na unaiona namna walivyocheza na Azam FC kwamba ni kweli ilikuwa ni kipimo sahihi kuelekea mchezo wa marudiano dhidi ya Future FC ya nchini Misri.
Yes, inawezekana ni kipimo sahihi kwa sababu kutokana na aina ya ubora wa wachezaji mmoja mmoja wa Azam waliopo nao na ubora wa Azam. Unajua Azam wana timu bora sana. Japo kuna watu wajaribu ku underrate kulingana na aina ya matokeo ambayo wanayapata. Hata aina ya matokeo dhidi ya Fountain Gate wamekuja kupata bao dakika ya 90 kwa dakika ya 91 ya nyongeza wamekuja kupata matokeo, lakini haikuondoa ubora wa Azam, na nadhani ilikuwa ni moja kati ya mechi bora sana ya mimi binafsi kwenye mechi tatu ambazo zimechezwa za ligi kuu. Mechi ya Singida Fountain Gate na Azam ilikuwa ni bonge moja la mechi, kwa sababu ni mechi ambayo walikuwa wanagawana Walikuwa wanagawana vipindi. Ulikuwa unaona dakika 15 za kwanza Azam walidominate mchezo, dakika 15 za pili Singida wakatuliza tempa ya mchezo, lakini dakika 15 za mwisho ambazo ziliwapa Singida Fountain Gate goli, ulikuwa unaona kweli wanakuja vizuri, wanakuja na mpango kazi ambao unaona kabisa ni timu inakuja inahitaji goli, japokuwa walikuwa wanacheza huku nyuma walikuwa na stori zao nyingine kabisa za kuondokewa na mwalimu, kwamba ilikuwa kuna taarifa kwamba mwalimu wa Singida Fountain Gate ameondoka kwenye kikosi baada ya kusemekana amepangiwa kikosi. Nadhani kwa mechi dhidi ya Future kwamba mwalimu kapangiwa kikosi akaamua kujivunja akaondoka. Hizo zilikuwa ni stori za nyuma, lakini baadaye akarejeshwa. Ni Patrick Odhiambo kama sikosei, ambaye amerejea tena kwenye kikosi kwa ajili ya yes, Martin Lule ambaye aliondoka amerudi tena kwa ajili ya kukiendeleza gurudumu la Fountain Gate. Kwa hiyo kwa kile ambacho amekizungumza Hussein Masanza, ambaye ni afisa habari wa kikosi cha Singida Fountain Gate, inaweza kuwa ni kipimo tosha, lakini mimi binafsi bado kuna namna ambavyo Singida wanatakiwa kuandaa kikosi chao kwenda kwa kabili Future kulingana na madaraja ya ligi zetu tofauti.
Mchezo wao dhidi ya Azam FC waliweza kupoteza kwa ushindi kwa kufungwa magoli 2-1. Madhaifu ambayo walionyesha katika mchezo dhidi ya Azam ambayo Azam waliyatumia kwa ajili ya kuadhibu, endapo watafanyia kazi yanaweza kuwasaidia kuelekea mchezo wa marudiano.
Yatawasaidia kwa kiasi kikubwa kwa sababu ukiona ni makosa ambayo yamefanyika, kosa yao kubwa Singida Fountain Gate ni umakini. Yaani umakini kuanzia eneo la kujilinda mpaka eneo la kushambulia. Nadhani umakini huo ulikuwa unaletwa na yani game approach na pressure ambayo walikuwa wanawapa Azam FC. Unajua Azam FC kucheza ni timu ambayo iko complete package, yani imekamilika kila idara. Kwa hiyo kama ukiweza kumudu dakika 90 za kishindo cha Azam kwa kaliba ya timu kama Singida Fountain Gate, maana yake kuna kitu cha ziada unakipata. Lakini hiyo ilikuwa ni game approach ya mechi ya Azam, na kinachofuata ni game approach ya Future dhidi ya Singida Fountain Gate, tena away Cairo wanacheza kwa ajili, nadhani wanacheza Cairo International Stadium kama sikosei. Kwa hiyo wana kazi kubwa sana ya kufanya kwenye kikosi cha Singida Fountain Gate, lakini shida yao kubwa wana mapro wengi sana. Mimi binafsi ningepata nafasi ya kuzungumza na viongozi wa Singida Fountain Gate waache kuchukua wachezaji ambao wameshatumika sasa kwenye vilabu vya Simba na Yanga, itawasaidia. Yaani itawasaidia kwa kiasi kikubwa.
Okay, bana, ni maelezo mafupi kuhusiana na kile ambacho kiliweza kujiri katika mkutano wa waandishi wa habari ambapo Singida Fountain Gate, klabu hii kutoka pale mkoani Singida inayoshiriki ligi kuu NBC Premier League iliweza kuzungumza kuelekea mchezo wao wa marudiano dhidi ya Future FC ya pale nchini Misri, na wakaweza kuzungumzia mchezo wao wa ligi kuu raundi ya tatu au mzunguko wa tatu dhidi ya Azam waliutumia wao kama sehemu ya kipimo kuelekea mchezo wa marudiano. Tuhame hapo, tuelekee katika medali za kimataifa ambapo huko mambo mengi Beni yameweza kutokea weekend hii ambapo tumeweza kuona vijana wa Mikel Arteta wakilazimishwa sare.
Yametokea. Wamelazimishwa kwa sababu walikuwa Emirates.
Wamelazimisha sare.
Wamelazimishwa. Sare walikuwa nyumbani.
Wamelazimishwa. Okay.
Yeah.
Lakini ukiangalia ni kama wao walitanguliwa kufungwa wakasawazisha wakachomoa. Kwa hiyo tunaweza kusema kwa lugha nyingine wamelazimisha.
Wakachomoa. Wamelazimishwa. Kifupi wamelazimishwa.
Haikutakiwa kuwa sare.
Yaani wamelazimishwa kwa sababu kwa nini unajua mtu akikupiga kwako ina maana umepigwa. Si umeelewa?
Alafu mtu akikupiga kwako alafu baadaye ukamsawazishia.
Mtu akikupiga kwako, yani mtu akikupiga kwako anasemekana amekupiga. Akikupiga, yani akikupiga nyumbani kwako umepigwa. Akikupiga kwake amekupiga. Umeelewa? Yaani akikupiga kwako amekupiga.
Okay, tuzungumzie mechi hii kwa ujumla. Bana, Arsenal ya msimu uliopita ambayo tumeweza kuiona ikifanya vizuri, pengine katika msimu uliopita ikaweza kupewa nafasi ya kuchukua ubingwa, lakini hali ikawa ndivyo sivyo baada ya Manchester City ya Pep Guardiola kuweza kutoa ubingwa ule na Arsenal ya msimu huu. Tuizungumzie timu hii ya Arsenal ambayo imeweza kulazimishwa sare dhidi ya Tottenham Hotspur.
Sare Tottenham Hotspur.
Beni, mchezo kwa namna ulivyouona kwa ufupi, Arsenal ilijikwaa wapi ambapo Mikel Arteta aliweza kuingia katika kapu lake la substitution na kuweza ku equalize the scoreboard ambapo game ikaisha 2-2.
Sa mimi sikushangazwa na matokeo. Yaani nishangazwa na performance ya Tottenham Hotspur kwa aina ya wachezaji ambao Yuko nayo na mabadiliko ya benchi la ufundi, ukaondoka kwa Antonio Conte, kaja mchezaji mwingine ambaye kaja kocha mwingine ambaye ndo kwanza kabisa anaanza kuitengeneza Tottenham Hotspur ambayo pengine kwa miaka huko mbele itakuja kuwa ni mabingwa wapya wa EPL, na hicho ndicho kinathibitisha kwa nini Uingereza ni ligi bora duniani. Yaani ligi ambayo kikweli inazungumza na inashindana. Tukirejea kwenye mchezo wenyewe dhidi ya Arsenal, yes, wamekuwa bora sana kwenye msimu, lakini kilichokuta jana nadhani kiufundi Arsenal wao wana ile system yao ya watu wanne watatu. Yaani watu wanne nyuma, katikati watatu, afu mbele watatu. Maana yake ni kwamba formation yao ya 4-3-3 kuna ina formation ambayo inahitaji, yani ni ya kutafuta matokeo yenye idadi ya goli nyingi, si umeelewa? Sasa hao wachezaji wa kufanya hivyo na kucheza hivyo wapo ambao tunaona Arsenal, kuna wakati tunaona kabisa timu imelemewa, lakini Mikel Arteta kwa aina ya wachezaji ambao uko nao eneo la katikati kina Declan Rice ambao wanafanya kazi kubwa sana, kina Gabriel Jesus unaona wanajitahidi kupush team kulingana na formation ambayo wanakuwa pale wengine, lakini kwa aina ya matokeo ambayo ameyapata kwa mujibu wa swali kwamba ni surprise, yes, kwamba ni matokeo ni kalazimisho. Ndio maana nikasema kalazimisho kwa sababu Arsenal ni tuseme ni title contenders wa champions, yani wao wanapambania ubingwa, umeelewa? Yani ukizungumza kati ya vilabu viwili kwa hivi sasa Uingereza ambao vinawania ubingwa wa msimu huu 2023 2024 ni Arsenal. Maana yake ni nini? Alihitaji kupata matokeo, mwendelezo wa matokeo kwa sababu mtu ambaye anapambana naye kwenye top kwenye ligi Manchester City alikuwa ameshatoka kupata matokeo. Arsenal wana kazi kubwa sana ya kufanya eneo lao la ushambuliaji na hata eneo la kujilinda, wasiwe wanaruhusu, yani kusiwepo na gap kubwa sana la kuruhusu magoli kiurahisi.
Okay. Benny Heung-min Son, kapteni wa timu ya Tottenham Hotspur, mara baada ya kuondoka kwa Harry Kane katika klabu ya Bayern Munich ambapo aliweza kujiunga msimu uliopita. Ameweza kuonesha namna gani ameaminiwa na klabu ya Tottenham Hotspur kuweza kuvaa kile kitambaa. Beni, tumzungumzie Heung-min Son.
Heung-min Son amekuwa na vitu vingi.
Anaweza kawafanya pengine mashabiki wa Spurs kumsahau Kane?
Yes, anaweza kawafanya, lakini bahati nzuri sana amekuja mbadala wake ambaye atakuja kucheza naye. Ana watu wawili ambao wameongezewa eneo la ushambuliaji. Kuna James Maddison ambaye ametoka Leicester City msimu uliopita, imeshuka daraja.
Ambayo imeshuka daraja.
Kuna mtu kama Richarlison ambaye alikuwa na Everton msimu uliopita kaongezeka. Ni maana yake ni kwamba ni wachezaji ambao wana kaliba kama ya Heung-min Son, lakini kitu ambacho kilikuwa kinatafutwa ni ile combination eneo la kushambulia, ndicho kile kiufundi kinatafutwa. Nadhani kimeshapatikana, na kama ni project tusitegemee Tottenham msimu huu ikaje imefanya vizuri. Ni project ambayo inaweza ikachukua misimu miwili au misimu mitatu na ikawa ni project shindani endapo viongozi wa Tottenham akina Dan Levy wakiwa wamemvumilia mwalimu mpya ambaye amekuja kwa ajili ya kuendeleza pale ambapo Antonio Conte ameishia.
Okay. Tuangazie matokeo mengine ambayo yaliweza kujiri katika ligi ya Premier, English Premier wanaita hivyo. Bana, mchezo mwingine uliohusisha Brighton dhidi ya Bournemouth ambapo Brighton wao waliweza kuibuka na ushindi wa magoli 3-1 dhidi ya Bournemouth. Lakini mchezo mwingine Chelsea wakiwa katika uwanja wao wa Stamford Bridge pale darajani ya kuweza kuambulia kichapo cha goli 1-0 kutoka kwa vijana wa Unai Emery, Aston Villa.
Aston Villa.
Lakini pia mchezo mwingine uliohusisha Liverpool dhidi ya West Ham United ambapo Liverpool Of course.
Liverpool comeback. Wao wanatokea nyuma tu wanashinda.
Yeah, of course. Liverpool anaibuka na ushindi wa magoli 3-1 dhidi ya West Ham United. Hebu tuangalie kidogo kwa ufupi Beni, mchezo wa Chelsea dhidi ya Aston Villa Unai Emery. Beni, Chelsea ni kama bado wana struggle na Pochettino wao. Tatizo lao limekuwa ni lipi hasa ambalo limekuwa likionyesha matokeo? Kila game wana dominate na wanacheza mpira lakini hawapati matokeo.
Kwa Chelsea mimi nadhani ni kuna kitu kimoja lazima mashabiki wa Chelsea wakijue, na bahati mbaya sana hata mwekezaji naye hajatoka nje kuzungumza kwamba hii ni project au ni kikosi ambacho kinahitaji kupata matokeo, kwa sababu wametumia fedha nyingi sana za usajili. Yaani na wamesajili wachezaji bora sana Chelsea. Na bahati mbaya mwalimu ameanza msimu
vijana wenye damu changa,
kina Jackson, nani yule bwana mdogo Jackson, kina watu kama Christopher Nkunku ambaye ndo nadhani kwa usajili wa kwanza kabisa hata msimu haujaisha wakawa wamethibitisha kumsajili kutoka RB Leipzig ya Ujerumani, na alikuwa na performance kubwa sana, lakini wakamuongeza kama mtu Enzo Fernandez ambaye nadhani kila mtu anajua ambacho amekifanya kwa msimu uliopita.
Nicolas Jackson, Christopher Nkunku. RB
Kwa hiyo mimi kitu ambacho nataka kizungumze, Kama ni project, yes, inaweza kuwalipa kwa baadaye, lakini sasa hivi, lakini kama sio project, sioni maisha ya Pochettino ndani ya kikosi cha Chelsea kama trend ya matokeo kwa mechi mbili ikiwa hivi, nadhani kuna maamuzi makubwa, maamuzi magumu yatakuja kufanyika ndani ya muda mfupi kwa hivi sasa. Kwa hiyo Chelsea kama tunakubaliana, tuambie mashabiki wa Chelsea waamini kwamba hii ni project ambayo imewekwa kama ambavyo miaka ya nyuma ilikuwa ikifanyika. Nadhani labda wamepata bosi wa tofauti, lakini ilikuwa kipindi cha Roman Abramovich, alikuwa amini, yani mwenyewe analeta mwalimu aje ampe mafanikio.
Abramovich.
Kama ukizingua mechi ngapi unaondoka, kwa sababu Chelsea tunavyozungumza mechi tano wamepata ushindi mechi moja tu basi. Maana yake nini? Maana yake ni kwamba kuna shida bado ya kiufundi na hata commitment ya wachezaji ni shida.
Okay. Tuhame, hebu tuangazie msimamo baada ya michezo hiyo ambayo tumeweza kuishuhudia katika weekend hii bana, katika ligi kuu ya pale nchini Uingereza maarufu kama English Premier League. Bana, baada ya michezo hiyo mpaka sasa hivi vilabu vingi, asilimia niseme kama robo tatu ya vilabu ambavyo vinacheza EPL.
Nimeangalia kichapo cha Sheffield United kwa, yani Newcastle wamempa mtu kichapo cha goli 8 kwa bila Sheffield United.
Yeah, of course jana waweza kutoa kichapo hicho cha magoli 8-0.
Jana kichapo Newcastle.
Okay, hebu tuangazie msimamo wa English Premier League mara baada ya michezo kuweza kupigwa weekend hii, ambapo kwa asilimia kama robo tatu hivi ya vilabu ambavyo vinashiriki ligi kuu nchini England vimeweza kucheza michezo takriban 6, lakini kinara akiwa ni Manchester City akiwa na alama zake 18 akiwa hajapoteza mchezo wowote. Namba 2 ipo Liverpool ambaye yeye ana pointi zake 16 michezo 6. Na angekuwa sawa na Man City pengine endapo ile mechi dhidi ya Chelsea asingetoa sare. Namba 3 yupo Brighton akiwa na pointi zake 15, lakini pia kama unavyoona msimamo unavyopita hapo kwenye screen yako ndivyo mambo yalivyo, na Sheffield United akiwa nafasi ya mwisho akiwa ni moja ya timu ambayo imeruhusu magoli mengi Beni, imeruhusu magoli 12, negative 12, wakiwa wametoa sare mchezo mmoja mpaka sasa hivi wakiwa na pointi yao moja tu.
Magoli mengi sana.
Tuhame twende katika ligi ya La Liga. Jana mambo yakawa si mambo Beni.
Sawa. Bana
Tumeweza kuona macho ya watu wengi hakutarajia kuona kile ambacho kimeweza kutokea katika mchezo wa jana, na tukashuhudia ushindi mkubwa kwa Diego Simeone na Atletico de Madrid yake ambayo amekaa nayo ameasa nayo huyu.
Carlo Ancelotti Diego Simeone toka mwaka 2011. Mimi kipindi hicho niko darasa la kama darasa la 6 hivi.
Maana katika mchezo wa jana ilikuwa ni dabi ya Madrid pale. Kumbuka ilikuwa ni Atletico Madrid dhidi ya Real Madrid, zote zikiwa zinashiriki ligi kuu pale nchini Hispania maarufu kama La Liga.
Yeah.
Tukashuhudia mchezo huu ambao uliweza kutamatika kwa Atletico de Madrid kuweza kuibuka na ushindi wa mabao 3-1. Mshindi huo ambao wafungaji wa magoli ilikuwa ni Alvaro Morata, aliweza kuingia kambani mara mbili, lakini Griezmann, Morata aliweza kuingia dakika ya 4 mapema kabisa, dakika ya 4 na dakika ya 46 kipindi cha kwanza, lakini pia dakika ya 18 Griezmann naye akaingia kambani, huku kwa upande wa Real Madrid Toni Kroos aliweza kufunga goli la kufutia machozi katika mchezo huu wa La Liga au ligi kuu nchini Spain.
Mara mbili. Mapema kabisa ya.
Bana, kufuatia matokeo hayo, huu hapa msimamo wa La Liga unasemaje? Mbona tutazame msimamo wa La Liga ligi kuu pale nchini Hispania umekuwa kama ifuatavyo mara baada ya michezo hiyo kuweza kupigwa. Na timu inaongoza ligi kuu mpaka sasa hivi katika michezo hii 6, FC Barcelona akiwa na michezo yake 6, lakini pia akiwa na pointi zake 16.
Yeah.
Inaonyesha kwamba ni ligi fulani hivi ambayo ina ugumu. Hakuna timu ambayo kama anaiongoza ligi mpaka sasa hivi ana pointi 16. Lakini nafasi ya pili amekaa Genoa FC ambaye pia ana michezo 6 akiwa na alama sambamba na FC Barcelona. Nafasi ya tatu Real Madrid akiwa na pointi zake 15. Nafasi ya nne ni Athletic Club ambaye ana michezo 6 na pointi zake 13. Lakini kunako nafasi ya tano mara baada ya ushindi wa jana Atletico Madrid anaweza kupanda katika nafasi ya tano akiwa na pointi zake 10 na michezo yake 5. Na kwa maelezo zaidi nafikiri mtazamaji anaweza kuangalia kwenye screen hapo, kuna msimamo unapita hapo, naweza kuangalia zaidi. Bana mimi katika michezo nafikiri hatuna la ziada.
Hatuna la ziada, sio?
Tuwakumbushe, naona ligi zipo sawia sawia.
Ziko sawia sawia.
Huku michezo 6 EPL, huku michezo 6. Kwa hiyo mambo yanaenda moto.
Lakini wakati tunaendelea, nikumbushe mtazamaji kwa niaba yako, lakini asiache kusubscribe na kushare Kwenye Mawenge TV, si ndio?
Okay. Yeah, of course. Tia comment, lakini pia kushare ili uwe wa kwanza kuweza kupata taarifa zinazoendelea katika Mawengi TV Kama ilivyo kawaida yetu.
Share Mawenge TV. Kama kawaida.
Sisi tuseme hatuna la ziada, Beni.
Sisi tuna ziada, michezo ni nyumbani, si ndio?
Kesho panapo majaliwa.